Umesema sasa nasikia afadhali.
Ya, niko poa. Lakini sijui mbona ninasikia niko na test ya samaki kwa mdomo na nimetoka kukula kunde.
Unajua wakati ulifaint ilibidi nikufanyie kitu inaitwa CPR. Hiyo ni kukufufua ili usije ukaenda pande ile ukose kurudi.
Inafanywa hiyo CPR?
Si ni kukupumulia tu kwa mdomo alafu nafufuka.
Aki yao. Amenivuvua. Kuolewa na bwana kama huyu ni advantage. Huwezi kufa haraka. Na wanda Njambi kwa box huyu mjamaa hivyo. Yeah, you mean?
Kabisa.
Sasa ulijua aje kufanya hiyo? Wewe ni daktari?
Ni first aid, kitu kidogo tu. Joa. Mtoto si mbaya. Eh? Hii marafiki ya Njambi naona wako na potential kuni confuse. Naona hapa itabidi nifanye devolution. Hmm? It is obvious central government yangu imelala kwa kazi. Yaani nikikuwa na hizi majimbo mbili. Si mbaya. Si mbaya at all.
Sawa baba boy. Si Njambi akikuja utamwambia nilikuwa hapa.
Msichana, haraka ni ya nini?
Mtoto ako karibu kutoka shule. Sijampikia uji.
Oh, hakuna shida. Sasa ukiwa free si unaweza kutembea tu.
Sawa, nitatembea. Bye.
Okay, see you. Huyo akifaint faint hapa kwangu, siwezi sikia vibaya, eh? Huyu nimeweka take kama ile panga ya kukata miwa.
Kwa majina ni Stanislaus Wafula. Mimi ndio senior superintendent wa hii area na matters of national security kwa hii plot ndio kazi yangu. Na bado na double up kama head of automobile hygiene and maintenance, yani kazi ya kuosha magari. Unajua lazima utafute unga kila mahali. Yes.
Eish.
Hey, comrades.
Ndugu.
Mmeamua kutuvamia na flat yenu yote leo.
Ala? Kwa nani mwingine yuko huku?
Si ni ule Mkamba. Wa. Huku niambia mrembo ni hatari hivi.
Hatari gani?
Ai, wacha nikwambie, si nimetoka nimeenda kwa ule jamaa wa namba 5 ati kumuuliza kama anaweza muoshea gari yake.
Ehe.
Ghafla bin vu nimeingia. Nimepata jamaa na wako Christmas na mrembo vilivyo.
Mbona sikuelewi?
Wacha nikwambie, ule jamaa ana digest mrembo kama zile switi za goody goody. Alafu imagine ati jamaa ako na bibi.
Wa namba 5 ni mgani huyo?
Si ni ule wa Njambi?
Amama kupita nako kamshamba.
Unasema nini? Kitu yenye nilijionea hakuna ushamba hapo. Hawa jamaa they are expatriate kwa hiyo sekta. Wako sawa. Unasema nini wewe?
Haki Njambi, kama hii ndio mtindo, ili nikuwe nikinyoroshwa kila wiki.
Unasikia aje?
Nasikia ni kama ninakula chapati na kuku. Unajua kale kautamu kanakuwaga hadi kwa mfupa ndani.
Aki Njugush.
Hii ndio umeitaga message.
Si message, ni massage.
Hai, okay. Hata Awiti ananipatiaga. Ni vile yake inakuwaga different na different results.
Usikubali akuzoee hivyo sweetie. Yaani Kalekye of all people anaweza niharibia mpango hivi. Kumbe kikulacho si turu pekee. Hata marafiki wako anaweza kukula pia. Njugush, nasikia niko na mgeni. Nipatie a few minutes narudi.
Siwache mikono ziendelee na kazi.
Usijali sweetie, narudi tu saa hizi.
Mijereti, najua Kiswahili yako ni mbovu lakini huwezi ni connect na mrembo mmoja huko kwenu.
Ai. Utoshi mboga wewe. Wale wasichana uwezani nao.
Ai, siwezani nao aje. Si ni warembo kama wale wengine ama wao huko kwenu wametengenezwa kwa factory ya biscuit.
Ulikuwa umemulika mgani?
Ai, kale kamluya, kale kenye kako na diamond mark of quality. Kwanza kanaitwa nani?
Truphena. Kwani wewe ujipendi we?
Ai, kwa nini?
Tuma yule mchana iko na reserve tank kama ya gari. Utawezana naye kweli?
Kwani wewe unaona mimi ni mtu naweza shindwa kulisha msichana? Wacha nikwambie, ule si mtu unapatia mchele.
Ule ni mtu unapatia ugali mix. Anatulia kama maji ya mtungi.
Ugali mix ndio gani hiyo?
Kwani hujui? Wacha nikwambie, ugali mix ni collab ya ugali ya unga ya wimbi na unga ya muhogo. Hiyo ndio ugali mix.
Okay. Nimeichua.
Ile ni kitu ukikula inakaa kwa tumbo namna hii.
We. Hiyo chongo inaitwa Njambi inaishi wapi?
Wewe ndio kusema nini? Wewe huwezi ingia hapa na heshima.
Heshima kwani ni kokoteni?
Wewe na unaongea choo aje? Unadhani niko hapa kwa sababu yako?
Achana na huyu. Kisirani tu unaweza dhani anakuranga siafu asubuhi.
We, usijaribu kuniletea. Peleka ujinga huko kwa gate.
Usinijaribu mimi. Usitani mimi unole boyfriend yako ako na kipindupindu.
Hapo umempata mbaya.
Hey, Nyako, iko shida gani? Sasa hii jajo kimetoka wapi? Eh? Mtu anaingia tu direct mpaka ndani ya bedroom. Yawa, hata kuna aibu. What kind of uncouth behavior is this?
Umeficha wapi msichana?
Msichana mgani?
Uko na wasichana wangapi hapa? Sio girlfriend yako? Ama unadhani hatujui?
We, hiyo bangi mvuta tafadhali usiniletee, eh? If you have nothing to do, please don't do it here.
Anafikiria kinitukana na kizungu mimi nitamuogopa. Leo amepata ule mbaya. Wacha nimuonyeshe hiyo dictionary yenye amesoma. Mimi ndio nimeiandika. Oh, umeona sasa unitukane na kizungu? Useless juncture, catastrophe. Don't play with me. Indigenous. Nimesema hapa sitoki mpaka uniambie mahali Njambi yuko.
Sasa kwani nimeweka kwa mfuko, eh? Huyu ni msichana wa kazi, si bibi yangu.
Msichana wa kazi mwenyewe. Na namba yangu expensive kushinda bibi yako. Kwani ni kazi gani anakufanyianga?
Msichana, usijaribu kunipotezea wakati, unasikia? I have more pressing things to do.
Oh, hapa mimi ni dengu nachagua. Nimesema sitoki hapa mpaka nimalizane na Njambi. Na ujaribu kutumia force utashangaa.
Kalekye, habari ya leo?
Taiweza.
Leo kwani shetani amepita hapa asubuhi? Watu wameamka tu na roho mbaya. Si Awiti, si Kalekye. Ai! Nafikiria tu mimi peke yangu ndo nimeamka na furaha. Na ujua bado sijakula. Ish! Umetoka wapi kwani?
Kutafuta chali mwingine. Sasa hiki na kimesinda kikitumbia vile anaenda yeye na tibikisi wake. Kwani anangoya? Si atuondoke? Juu niliona kulete mboi vile ndi hapa ni asala.
Kalekye, ni hapa ndio tumefikishana.
Wapi?
Nimeambia ajenda zako zote.
Aienda ngani?
Unajua kenye ilikuwa imekupeleka kwetu, acha kujifanya.
Aki imagine sikuelewi.
Shinda hapo nikupate kwetu tena.
Si nimesema shetani amekuwa jogging hapa hapa leo asubuhi.
Wacha nikuulize. Mbona unatafuta Njambi na fujo hivi? Amefanya nini?
Good. Mimi napenda mwanaume anajua wakati wa kunyenyekea.
Jibu tu swali, wacha propaganda.
Nimeambia Njambi mara kadhaa, awachane na boyfriend yangu, lakini hasikii. Kawaida mimi sipatianangi warning. Si watu wachache wako hospitali juu yangu.
Boyfriend yako ni nani?
Unamtakia nini?
Ah, nauliza tu.
Uliza maswali itakusaidia. Kwani wewe ni FBI?
So, unataka nisiende kazi juu hii upuzi yako wewe na Njambi?
Nani amesema usiende?
Kwani nikufungia hapa ndani?
Funga tu. Njambi atafungua, nimtibu, alafu nimfungie niende. Oh. Ulidhani sitakupata, si ndio? Ulidhani sitakupata? Si uniachilie nimalizane na kaka mtu sahi.